And more than 200 youths from Mumias working in Kajiado County have lauded President Uhuru Kenyatta for the 1 billion shillings boost to resuscitate the ailing Mumias company. The youth said that politicians should support development agenda and not politicize the move. They called on the president to crack the whip and ensure that all managers who led to the troubles in the company are brought to book.
Those people, they must be held responsible. Wafunguliwe mashtaka na if possible wawekwe korokoroni ili hizo assets ambao walilipa Mumias waweze kurudisha.
Wale ambao wanasema kwamba ni mambo ya siasa, si mambo ya siasa, ni mambo ya maendeleo, na tunapenda mtu kama huyu wa maendeleo, mtu ambaye anafanya kazi, si mambo ya mdomo na siasa za duni.